Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Eastfine, kuwa karibu nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini kwa kupata kila habari inayokuja kwenye chaneli hii. Sasa tukio ambalo limetufikia hivi punde ni kuhusu bwana HARMONIZE. HARMONIZE kama tunavyofahamu ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye ukitaja wanamuziki matata kidogo huwezi kumwacha HARMONIZE. Sasa kitu ambacho kimetufikia hivi punde ni kuhusu Wakongo kutoka nchini Congo DRC wameonyesha dhahiri dhahiri kwamba wanamkubali HARMONIZE kupita maelezo kwa kuiga jina la Konde Gang kama anavyofahamika hapa nchini Tanzania kwamba hiyo lebo inasimamiwa na HARMONIZE. Sasa hawa Wakongo bwana wameiga hilo jina bila hati miliki, ila ili swala linaonyesha kwamba HARMONIZE amelifurahia kwamba hajatoa kitu chochote kuhusu hawa Wakongo, kwamba kwanza ataweza kulifungia hilo jina kupitia mamlaka husika ya habari na michezo na burudani kwa ujumla. Sasa hivi ngoja nikuwekee hiyo kivideo ambacho kinaonyesha hao Wakongo tukifanya nao interview ambayo inaonyesha wakiwa wanamkubali na kuwa kwa nini wameweka hilo jina la Konde Gang kama ni jina lao official.
Konde Gang.
Nyinyi mnajiitaje sasa kule kwenu?
Sisi kwetu tunajiita Konde Gang, hatu vile tunajiita Konde Gang.
Kwa nini majina sasa yamekuja kufanana? Yaani nyinyi wa Kongo mmechukua jina la HARMONIZE, mwanamuziki wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na nyinyi mmeamua kujiita kama yeye.
Unajua huyu jamaa Konde Boy tunamkubali sana huku kwetu Kongo. Yaani amepasua kinyama. Yaani tunamkubali kiukweli. Kwanza mimi hapo ni shabiki wake wa kwanza. Yaani nilianza kumshabikia toka nilikuwa mdogo, toka 2016 hapo. Nilikuwa nimeposti picha zangu nikiwa mdogo. Nilikuwa ninazi mix na za kwake.
Okay.
Kwenye account yangu ya Facebook utazikuta huko picha zangu na HARMONIZE. Mimi niko huko nyuma na navaa hivyo kwa vile unavyoniona sasa, sio hizo nguo, alafu zile za kizamani, zile za utoto.
Unadondosha maoni yako kwenye comment section. Pia usisahau vile vile ku like na kushare. Hakikisha pia una subscribe ili kupata kila notification ambayo inakuja kwenye channel hii.